Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu la msingi la Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula na lile la mpango wa chakula duniani yanafanana sana. Wote tunafanya jukumu la kusimamia usalama wa chakula wakati wa dharura. Tofauti iliyopo tu ni kwamba sisi NFRA tunafanya katika lengo ya taifa, I mean level ya taifa au ngazi ya taifa, wakati wenzetu WFP wanafanya level ya kimataifa. Sasa kutokana na kufanana kwa majukumu yetu haya, tumekuwa tukishirikiana na WFP kwa muda mrefu sana, na nia iliyopo, Mheshimiwa Waziri, ni kuhakikisha kwamba ushirikiano baina yetu tunaudumisha na tunaufanya kuwa mzuri zaidi kwa faida ya pande zetu zote mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue muda mchache sana kutaja baadhi tu ya maeneo ambayo tumekuwa tukishirikiana sana na mpango wa chakula duniani. La kwanza, kutokana na uzoefu walionao mpango wa chakula duniani, wamekuwa wakitusaidia sana sisi Wakala wa Taifa ya Chakula katika kutekeleza majukumu yetu ya msingi. Kwa mfano, uzoefu wa utaalamu na teknolojia ya uhifadhi katika kada za kuhifadhi mazao, WFP wametusaidia sana. Mbali na kuwasaidia watumishi wetu kuhudhuria mafunzo mbalimbali ya muda mfupi hapa nchini, mwaka huu wa fedha WFP wamefadhili watumishi wawili wa Wakala wa Taifa ya Hifadhi ya Chakula kuhudhuria mafunzo ya siku 10 nchini Uchina ambako wamejifunza uzoefu wa hifadhi ya chakula. Nchi ya China, Mheshimiwa Waziri, wako mbele sana na wanafanya vizuri katika hifadhi ya chakula. Kwa hiyo uzoefu waliopata watumishi hao wawili utatusaidia sana katika kuimarisha shughuli zetu za uhifadhi. WFP mbali na kusaidia Wakala wa Taifa ya Hifadhi ya Chakula, programu au mikakati mbalimbali ambayo wanaitekeleza nchini imesaidia sana na imeleta ufanisi katika utekelezaji wa taifa wa shughuli zetu. Kwa mfano, katika mwaka huu wa fedha tumenunua mahindi kutoka kwa vikundi vya wakulima 216, lakini kati ya hivi vikundi zaidi ya 62 ni vikundi ambavyo vilipata mafunzo ya jinsi ya kutunza nafaka baada ya kuvuna kutokana katika programu ya Farm to Market Alliance ambayo inaratibiwa na mpango wa chakula duniani. Vikundi hivi vimeweza kuuza mahindi yenye ubora sana kwa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Swala la pili, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba mkakati uliopo wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula ni kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya hifadhi kwa kutumia teknolojia za kisasa katika shughuli zetu. Leo ukiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, utashuhudia kwamba WFP watatukabidhi mtambo wa kisasa wa kusafisha nafaka. Hili linaonyesha wazi kabisa kwamba mdau huyu muhimu WFP yuko bega kwa bega na juhudi za Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kuhakikisha tunanunua mahindi yenye ubora, tunahifadhi kwa kutumia utaratibu mzuri, lakini mwisho wa siku tunauza mahindi au nafaka zenye ubora. Na matumizi ya mtambo huu sasa yatatusaidia sisi kama Wakala wa Taifa ya Chakula kuwa mfano wa kuigwa katika sekta au biashara ya mazao nchini. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa mkurugenzi mwakilishi wa mpango wa chakula duniani pamoja na timu yake ambao wametuletea teknolojia hii. Swala jingine, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba kila siku teknolojia inabadilika, teknolojia inakuwa kila siku. Sasa sisi kama Wakala wa Hifadhi ya Taifa ya Chakula lazima tuendane na teknolojia au lazima tuendane na kukua kwa teknolojia. Mkakati uliopo ni kuhakikisha kwamba Wakala wa Taifa ya Hifadhi ya Chakula tunakuwa na mfumo wa kielektroniki wa kufuatilia uhifadhi wa mazao yetu katika maghala yetu. Yaani kuwa na mfumo ambao wewe Mheshimiwa Waziri hata ukiwa hapa Dodoma utaweza kujua nini kinaendelea katika maghala Makambako, Sumbawanga au kokote kule. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti udanganyifu na wizi. Sasa wenzetu mpango wa chakula duniani wako na sisi, wameungana na sisi na wako tayari kabisa kushirikiana nasi kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo huu wa kielektroniki. Na mpaka sasa hatua iliyofikiwa ni nzuri, na nimuombe tu Bwana Danford ambaye ndio mwakilishi wa WFP kwamba tuendelee kutekeleza swala hili na kulifikisha mwisho kama ilivyokusudiwa. Kwa sasa zoezi linaloendelea la kuuza tani 36,000 linaendelea vizuri, na mpaka sasa WFP wameshachukua tani 20,400.
Na tani zingine zilizobakia 15,600 zimekwisha andaliwa na zimehifadhiwa vizuri kwa ajili ya mpango wa chakula duniani kuchukua. Mheshimiwa Waziri, mauzo haya ya tani 36,000 yana maana kubwa sana. Maana yake ni kwamba WFP ananunua moja kwa moja kwa wakulima, kwa sababu sisi NFRA hununua moja kwa moja mazao yetu kutoka kwa mkulima. Kwa hiyo ina maana mauzo haya yanamsaidia mkulima kupata soko la kimataifa. Nichukue fursa hii kujulisha ujumbe wa WFP kuwa kwa ridhaa yako wewe waziri wetu wa kilimo, tuko tayari na tutaendelea kuwauzia mazao mengi kadri watakavyohitaji, na hatutawaangusha kwa sala la ubora na ufanisi katika kutekeleza zoezi hili. Lakini pia nichukue fursa hii kuomba mpango wa chakula duniani kuongeza kiwango cha kununua baada ya mkataba huu kuisha, na ikiwezekana sisi tuko tayari kufanya mazungumzo na WFP kuona uwezekano wa kuwauzia aina zingine za nafaka. Kwa mfano, tunaweza tukafanya mkakati wa kukusanya mazao ya mtama na kuwauzia katika msimu ujao. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya watumishi wenzangu wa NFRA nachukua fursa kwa hadhara hii kuahidi kuwa hatutakuangusha katika soko lolote la kimataifa, hasa hili la WFP, kwamba tutaendelea kuwauzia mazao yenye ubora na yanayokidhi vigezo.